Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo inazungumzia dauru ya vijana, ile roli yao katika maisha. Vijana ni gani, wanatakikana wawe nani na wafanye nini na waishi vipi, lakini pia na wajibu wa wazazi kwa vijana wao, kwa sababu hapatikani kijana ila kulitangulia mzazi, na hawawezi vijana peke yao kwenda bila ya kushika mkono wazazi wao. Mara nyingi wanafeli au umma unaingia kwenye matatizo pale watakapotengana baina ya vijana na wazee. Vijana wakasema yatosha, sisi peke yetu hatuna haja. La, kweli vijana Allah kawapa nguvu ambazo sasa wazee wao hawana, nguvu za kimwili, nguvu za fikra, nguvu za ujasiri, kwa sababu hakuna kiumbe jasiri kama kijana, na mifano hii imejaa kwenye kitabu na sunna. Mwangalie kijana akiwa mwema, ujasiri wake katika wema. Allah tabaraka wa taala kawasifu vijana katika wema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Vijana, Allah sema hakika wao ni vijana, kawasifu innahum fitya, walimwamini Mola wao, wazidnahum huda, nasi tukawaongezea uongofu. Idh qamu faqalu, pale waliposimama wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ardi, Mola wetu mlezi wetu muumba wetu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi. Tutasikia mwito wake na kufuata sheria zake peke yake, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatuwezi kabisa tukategemea viumbe vingine wakawa ndio miungu yetu, hapana. Laqad kunna idhan shatata, tumesema neno hili kwa kukata na shoka, haturudi nyuma. Ujasiri wa vijana, jamani, kijana kwa ujasiri wake hajali akiwa mzuri kuingia katika hatari yoyote kwa ajili ya wema wake. Muangalie mfano wa kijana mwema Ismail. Natoa mfano wa vijana wawili kuonyesha ujasiri wa kijana. Akiwa na mwelekeo mzuri, ujasiri wake utakwenda kwenye wema. Akiwa na mwelekeo mbaya, ujasiri wake utakwenda kwenye ubaya. Ismail wakati amekuwa ni kijana atembea na babake, falamma balagha ma'ahu sa'i, amefika wakati sasa aendapo baba yuenda na yeye. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mwanangu nimeota ndoto kwamba nakuchinja. Fanzur madha tara. Lakini hiwarun hadi, ilikuwa ni dialogue, polite dialogue, sio we nimeota na kuchinja lazima nikuchinja, hakuna. Fanzur madha tara. Sasa mwanangu, utaniambia na wewe waonaje kuhusu jambo hili? Kwa ujasiri wa wema, qala ya abati fa'al ma tu'mar, babangu fanya kama ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi akipenda Allah ni katika wenye kusubiri. Baba yaduuhu, baba anamwita ila dhabhi, katika kumchinja, anamuita mwanawe kumchinja, lakini kwa kuwa ni mwana mwenye mwelekeo, aona kuchinja madamu amri hii ni ya babangu, ninavyomjua babangu kwa wema kuna kheri, nichinje. Akubali kuchinjwa kwa ajili ya taa ya Mola wake. Kwanza amwambie ya abat fanzur madha tara, Qala ya abati fa'al, kwa ajili kwanza amtii baba, fanya, alafu angalia ma tu'mar, uliloamrishwa, kwa maana taatullahi wa taatu walidi, twaa ya mzazi na Allah pamoja, azikubali twaa mbili hizi. Nenda kwa kijana mpotofu, mtoto wa Nuh alayhi salam. Wanada Nuh ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun min alkafirin. Nuhu huyu huyu naye ana mwanawe kwenye tukio la hatari, mji umekuwa bahari, mawimbi, boti lile linaingia katika mawimbi, la panda likishuka. Nuhu amuona mwanawe amekaa kando juu ya mlima, asema mwanangu ataangamia. Kama mzazi, roho haikumpa, akaenda kumwambia kwa kumwita, yuko juu ya mlima, e mtoto wangu, ninachotaka upande katika mashua hili, kwa sababu ukibaki hapo utakuwa pamoja na makafiri, utaangamizwa. Ibrahimu amwita mwanawe kwenye kifo, kwa kuwa ni mtoto mtiifu, asema ya abati fa'al ma tu'mar. Wa Nuhu yad'u ibnahu ila najah, Nuhu amwita mwanawe katika kumwokoa na kifo, lakini kwa kuwa ni muovu amwambia saawi ila jabalin yasimuni, we baba nenda bwana, niko kwenye mlima huu, jabali hili litaniokoa mimi na maji, hakuna maji yatafika hapa kileleni. Aitwa kwenye kuokoka kwa uovu, ujasiri wa ubaya, alikataa taa ya baba. Huyu aitwa kwenye kifo kwa ujasiri wa utiifu, anakubali taa ya baba, anamtii babake. Yule kwa kumwasi, ujasiri wa kuasi, akaweza kukataa, akakubali kifo. Nachokusudia nukta yangu, tujue umma, tujue wazazi kwamba hawa watoto hawa vijana ni hatari, kwa sababu wakiamua hawajali nini kitatokea. Sasa tuwatengeneze wawe na maamuzi mazuri, wasiwe wakaja kuwa na maamuzi mabaya. Hivyo ni dharura kwa kila mzazi awe nyuma ya mtoto wake wakati wote, awe na mwelekezo kwa mwanawe, asimwachie habla al-ari akawa he's enough matured. Leo katika hatari iliyotufikia, hata watoto wa kike wamekuwa na uhuru katika maisha yetu. Mtoto wa kike binti, kisa na hatia, akasoma soma, ana degree yake, baba anasema yule you know her, degree holder. Kwani akiwa na degree holder ndio nini? Jamani, shetani amemaliza mijitu ya kisawasawa. Hiki kijibinti chako eti kina degree moja, awe na degree 11, huyu mboga ya shetani. Lazima wazazi, vilio tunaolia leo, watoto wetu wanajianika kwenye mitandao, uchafu unaonekana wa watoto wa Kiislamu. Moja katika sababu tumeamini kwamba hawa watoto ni wasomi, kwa kuwa ni wasomi wajitegemee wenyewe. Leo amesoma, labda akapata kijikazi chake, kazi yenyewe haiwezi kumfanya ahudhurie ile ofisi yake akiwa smart, haimtoshelezi mavazi yake ya ofisi. Huyu ndio aachiwa, akodisha nyumba yake, aishi peke yake. Kule alipo kuna watu fi qalbihi marad, kuna watu mjitu enda kukutana na mijitu wenye ugonjwa wa moyo. Huyu kama hawezi kukamilisha mengi, anajua kwamba nikimzidishia hiki kwisha huyu. Sasa hawa ndio tunawaona kwamba hakuna haja, washasoma, amemaliza chuo, mwache angalie maisha yake. La, twakosea sana na tutajilaumu sana kwamba watoto waharibika, lakini tumesahau kwamba mtoto ataka ushauri.
Mtoto lazima tuwe nyuma yake. Kuna wazazi wawili walikuwa na mtoto wao, kila shule zikifungwa wanamsafirisha kumpeleka kwa bibi yao, hababa yao mji mwingine. Wanapanda naye treni, kama ni Nairobi wanampeleka, alafu wao wanarudi. Mtoto mdogo, siku moja yule mtoto akamwambia baba, wanakula asha, mpaka lini nitakuwa kila siku shule ikifungwa nyinyi munieskoti mimi mpaka kwa hababa yangu? Mimi nishakuwa na akili, nishakuwa mtu mkubwa sasa, safari hii nitasafiri peke yangu. Wakajaribu kumkonviza, asema hapana, mimi niko grade, manake hako tena standard, sasa ni grade, si ndio? Mimi niko grade sijui yani, sasa nasafiri peke yangu. Siku ya safari wakaenda kumshindikiza, wamesimama kando ya ile treni, yeye yuko dirishani, wanampa wasia tofauti tofauti. Kijana anamwambia, jamani, mmechoka hizi wasia, kila tamu naambiwa, kila siku napewa nasaha hizi nazi mpaka nimezihifadhi. Lakini treni karibu kuondoka, yule baba akakimbia mbio, akamuingizia kitu kwenye mfuko, akamwambia, pindi ukipata tatizo lolote au uoga wowote au kuugua, kwenye ile barua akamwambia itakusaidia hicho kitu nilichokuwekea. Kijana aona kama wazazi wanamkera tu, hakuwa na haja ya kuangalia. Lakini baadaye treni yaondoka, yule mwenye kuangalia tiketi alipokuja kumwangalia, na kwa bahati mbaya na mwili mdogo na yeye ni mdogo, akashangaa safiri peke yake enda masafa ya mbali. Akaanza kumuuliza maswali mpaka akaingiwa na uoga. Akiangalia kando, wale kina mama walio kando wanaosikia yale maswali na anavyojibu, wakaonyesha uso wa huzuni na kumwangalia kwa kumsikitikia kiasi yeye kijana ni mdogo, mtoto akaanza kupata uoga. Mbona watu wote hapa wana hofu na mimi? Inaonekana hakuna mazuri, labda yale mama aliyeniambia hufai kusafiri yashanifika. Akaanza machozi yamwagika, treni imeanza safari. Sasa ule uoga yuwalia, akakumbuka baba aliniambia ukipata na lolote mna kitu hapo mfukoni. Akatoa, alipotoa ni maneno matatu. Baba amwambia, usiwe na wasiwasi, sisi tuko kwenye behewa la mwisho, tutasafiri na wewe. Kwa maana mzazi usimwache mtoto kando ukasema huyu atosheka, huyu hana experience ya maisha uliyoyapitia wewe hajayapitia, unachokiona wewe hajakiona. Tusiseme watoto wetu wasomi bana. Shetani hiyo ni fursa umempatia. Allah tabaraka wa taala anachotuhimiza katika kuikimbia shari ya shetani, asema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini, wakati wote ziokoeni nafsi zenu na watu wenu, familia zenu na moto. Ina maana familia zetu ni wake zetu, ni watoto wetu. Lazima wakati wote tuwe na wakati wa nasaha, tuwe na wakati wa taujihi wa kuwaelekeza, tuwe na wakati, tusiwaache peke yao jamani. Kwani ulimwengu kama wakati huo ulikuwa una hatari kwa familia zetu, basi wakati huu wa mwisho wa dunia hatari zinazowalenga ni kubwa zaidi. Wapenzi waumini, ukiangalia maisha ya Uislamu, tukimwangalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana yahtamu kathiran bishabab, alikuwa akiwashughulikia sana vijana. Amekuja binti mdogo, dadake Aisha, akiwa mdogo ameanza kukua, ajijua ni mdogo, amevaa aina fulani, lakini alipopita umri wake sasa umefika miaka adolescent age, miaka 11, 12, akapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mtoto wa kike akifika umri huu anavaa hivi na hivi na hivi na hivi. Hakumwachia, kwa sababu ukimwacha katika ule udogo wake kuvaa ovyo, akiwa mkubwa itakuwa ni vita kupambana naye kumlekeza avae vizuri.
Ni lazima uchukue mapema, na ndiyo hata swala, ibada swala katika masharti zake ni kubalehe. Katika shurutu sala albulugh, ni mtu kuwa baligh ndio huwa analazimika aswali, na asiposwali anaandikiwa dhambi. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam muda gani aliifundisha swala? Muru abnaakum bisalati wa hum bisab', wafundisheni watoto wenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7. Kwa nini 7 na bado tena 7 nyingine ndio wawe bale? Ili akiizoea udogoni haitakuwa shida ukubwani. Lakini umeliacha mpaka limefika 15 ndio wamwambia swali, hapo mtapambana. Atakutia kwenye box. Wewe umezoea ni box ile ya simu, yeye atakuna box nyingine ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu hukuanza mapema. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahtam, alikuwa wakati wote akiwaelekeza vijana. Na leo tuko katika wakati ambao vijana wetu wako kwenye malikizo haya, wanahitaji maelekezo ya kila mtu kama tutakavyoona. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja katika kueleza watu ambao watakuwa ni stars wa ulimwengu hapa duniani, kila mtu atakakuwa star, lakini ustaa wa dunia ni wa muda mfupi. Mchezaji mpira akifikisha miaka 34 kuisha, wengine 30 wamalizikia. Mkimbiaji akifika miaka 29 kuisha. Lakini kuna watu siku ya Kiyama watatangazwa katika umri ambao khalidina pia, watatangazwa hawa ndio mastaa wa milele. Mmoja ni shabun nashaa fi ibadati rabbi, ni kijana ambaye atakulia katika kumwabudu nani? Allah. Kijana ambaye maisha yake atakuzwa ndani ya ibada, utiifu, awe yuamtii Allah tabaraka wa taala, huyu atabaki kuwa staa wa milele, hazeeki, hastafu katika ustaa wake. Lakini hili ni kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yahtamu bishabab, alikuwa akishughulikia sana vijana katika kueleza kiongozi mwadilifu. Mtu wa pili akamweleza shabun nashaa fi ibadati rabb. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari, ameondoka msikitini, amepanda kipando chake, akampandisha na kijana mdogo Ibn Abbas. Kwa kuwa atembea naye, Mtume akusema huyu kijana, aliipatiliza, aliwahi fursa ya kumlekeza kijana yule, akamwambia ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, ya ghulam ihfadhillaha tajidhu tujahak. Kijana anakupa wasia huu, muhifadhi Allah, kwa maana ilinde mipaka ya Allah, usiivuke. Usiseme mimi inshakuwa nina nguvu, nina wakati, nina hili na hili. La, kwa sababu leo katika jambo la kuhuzunisha kwa vijana ni kwamba huhusiana kwamba istamta bishababi, binti aambiwa na wenzake wachana na ukawa kuwa kawa, tumia enjoy udogo wako, ujana wako. Ujana ni moshi, ukienda haurudi tena, ujana ni hivi. Lakini subhanallah, pale anapokwambia istamta bishababi, anakulekeza ila tariqi jahannam, uyafanye mambo yatakayokupeleka motoni. Na siku baadaye ukishafika kwenye siku ya Kiyama, hutafurahishwa na neno lile alilokuambia istamta bihayati, bali itakuwa ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Utakapoiona adhabu ya Allah na alokwambia enjoy, anakukimbia. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim alasbab.
Wale wanaotulekeza kwenye upuzi, siku ya Kiyama watatukimbia, na baada ya kukimbiwa na kuwa wao wanajitoa, hapo ndipo utasema ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani singemfanya fulani ni rafiki yangu. Laqad adallani ani. Allah tabaraka wa taala asema, atalalamika mwenyewe akisema amenipoteza mimi huyu, ani dhikri, akaniachisha maneno ya Allah, akanitoa kwenye mwenendo wa mtume wa Allah, akanielekeza kwenye njia ya shetani. Laqad adallani ani dhikri baada kwamba hadani Allah kesha niongoza, yeye kanitilia huku na huku. Leo waangalie hawa wanaotembea kwenye mitandao, kuna watu wanaowaelekeza, kuna watu wanaowalipa hela, kuna watu wanaowashajiisha, lakini kumbuka kuna siku ya Kiyama utamkimbia huyu na kulalamika. Wala usije ukasema kijana kwamba mazingira. Siku moja nimeenda chuo kimoja katika vyuo vikuu, mimi naviita vyuo vikuu. Leo vyuo ambao ndio sehemu za maelekezo vimekuwa vyoo, si vyuo, ni vyoo. Nimeenda kutoa muhadhara kwenye chuo kikuu kimoja kwa vijana wa Kiislamu. Ile namba iliyokuweko haingii akilini kwamba ndio Waislamu walioko pale, lakini baada ya kutoka kuna vikundi vya TikTok, kila mmoja ana vituko vyake na wenzao wanawarekodi hizi za rushwa na kuonyesha ndiyo maendeleo. Lakini wallahi kuna siku utakuja kuuma vidole, wala tanfa'u nadama, wala haitosaidia majuto yako, kwa sababu nafasi ya kijana kwa Allah ni kubwa sana. Kam marra dhukira alshabu fil Quran, mara ngapi ametajwa kijana ndani ya Quran? Usiipoteze fursa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kijana huyu kwamba wewe muhifadhi Allah, linda mipaka ya Allah na Allah atakuhifadhi wewe. Ili kila kijana wa Kiislamu achukue umuhimu wa kujua kwamba mimi nina dharura ya kuijua mipaka yangu. Wewe na sisi wazazi nyumbani tuwafundishe watoto wetu malezi ya kutambua mipaka ya Allah kwa kumwambia ittaqillah. Neno hili likariri sana kuliko kumwambia aib, da, aib, ar. Mambo ya aibu anayaacha hapa kwenu, akenda kule kwa wasiojua aibu atasema hawa huku hawana cha aibu, atayafanya mara mbili. Lakini unapomwambia kama alivyomwambia Luqmani mwanawe, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Mpe nasaha za kimungu, mwambie wewe haya unayoyafanya, ujue ukifanya baya lolote popote ulipo, Allah atalileta siku ya Kiyama. Kuna siku yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, iko siku hakuna kitakachofichika. Kwa hivyo usiyafanye kwa kuwa mimi sipo, fanya unalofanya kwa kumwangalia Allah, limuraqabati llahi tabaraka wa taala. Malezi haya ndiyo aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala usiseme kijana kwamba mazingira tuliyonayo ni mabaya. La, katika jambo uwezo aliopewa mwanadamu tofauti na viumbe vyote, malaika nani, wote wameshindwa na mwanadamu kwa kupewa nguvu moja. Nguvu gani? Quwwatu taghyir. Mwanadamu ana uwezo wa kubadilisha, na ndio Allah vitu vyote asema yuwatupa illa taghyiri, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Taghyiri, mabadiliko ni yako, unao uwezo wa kujibadilisha ndani ya mazingira mabaya. Hakuna kiumbe alokuwa akiishi katika mazingira mabaya Kama mke wa Firauni Asia iwaishi kwenye tahta ahadi akbari tawaghitu dunia, akiishi chini ya uongozi na chini ya taa ya juu mwanadamu ambalo ndilo korofi zaidi, akbaru tawaghit, katika wale mijikafiri ya kupita mipaka hakuna zaidi ya Firaun. Na Asia alikuwa akiishi katika neema za mfalme Firaun alojidai ana rabbukumul ala. Lakini angalia Asia, pamoja kuwa alikuwa katika mazingira mabaya, Qur'ani daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali wanajjini min alqaumi dhalimin. Pamoja aliishi mazingira machafu, lakini aliposimama kutaka kuthibitisha imani yake, Asia alibadilika ikawa ni mfano ndani ya Qur'ani wa waumini wote, namba 1 katajwa Asia. Ina maana vyuo vikuu visituharibu, visiwe ni sababu ya kusema tuko kwenye mazingira mabaya. Wewe ndiyo alaika binafsik, jilazimishe wewe ni wewe, ishi kama anta, ishi kama ulivyo wewe. Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Ishi katika maisha, inna rabbi samiu dua, Mola wangu ndiye anayesikia maombi yangu. Kuwa karibu na Mola wako na Allah atakuhifadhi. Vijana vile vile katika wajibu wenu ni kuilinda mipaka ya Allah. Kwa hivyo kuna lazima kabla hujafanya unalolifanya, kwanza ujiulize, kwa nini nafanya hili? Na kama huna jibu uulize wajuao, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza wanaojua, je, nikifanya hili ni kheri au ni shari? Kwa sababu hakuna mtu mwenye hasara duniani na akhira kuliko yule ambaye hataki kuuliza. Ukitouliza utaingia hasarani. Namalizia na mfano huu wa kwamba tuna dharura ya kuuliza, sio kujifanyia kwa kuwa watu wafanya. Wewe sio bendera kufuata upepo. Unachotakikana kila unachokifanya ukijue, na kama Allah tabaraka wa taala alivyofundisha katika kaida ya imani hii, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lolote unalolifanya liwe ni dalili, lina dalili ya ukweli ya lile unalolifanya. Mwanadamu katika maisha kama haulizi, wakati wote huingia kwenye hasara. Bwana mmoja, kulikuwa na meli ikitembeza watu, meli ya kitalii. Akasema, kwani hawa wanaotembea si wafanya kazi kama sisi tu, wana hela kama zile tulizonazo, mimi na mimi nitakwenda kutembea. Akauliza, akaambiwa ni dola 500. Sasa pesa ndogo, vijana wasema pesa mbuzi, eh? Akaenda kulipa, lakini alipokwenda kulipa akasimama dirisha sile la kulipa tiketi ya usafiri, akasimama dirisha la kulipia huduma zote za meli, usafiri, tiketi ndani, chakula, entertainment zote. Alipotoa 500 akaambia hapana, ni dola 1500. Akasema la ilaha illallah, nimejimaliza mwenyewe. 500 mpaka 1500. Lakini ubinadamu ujubu ukamjia, nikiondoka nitaonekana kichaa, kwa nini nilikuja hapa kabla sijajipanga? Akatoa 1500, lakini amepewa tiketi yuenda, asema inshallah atakuwa ni hii hii, sitokula sitafanya lolote huko Malindi. Huyu bwana alitengeneza kachiri na machauro siku 10, akawapiga kachiri mpaka ngozi atoka unga wa miogo, ili asema kama tiketi ni 1500 chakula itakuwa ngapi? Siku ya 10 warudi, akasema marafiki wataniuliza, je, chakula vipi? Sasa nikisema sijui itaonekana ni mrongo, sikusafiri. Leo mwisho, wacha nibahatishe. Akaingia dining kule, piga vitu vyake, mapiza sijui ya nini, kalamari na mabronze. Alipokwenda kulipa akamwambia mzee, wewe ulilipia siku 10 hapa, wewe ulikuwa wala bure. Mswahili wala ilaha illallah.
Sasa jamani, kilichompa hasara hii ni nini? Kwa sababu hakuuliza, hakwenda kwenye mfumo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tusiende kivolea volea, tusiende watu wanavyoenda, tuende tunavyotakikana twende. Na ndiyo Allah akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله، فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.